Mtu mwenyewe kimoja chali, si umenichafua tu hapo. Ungeniambia twende machakani ningeinama ukashinani basi. Ah, toka bwana.
Bibi wewe sasa mbona sasa unanitolea taarifa zangu za ndani unatolea nje?
Sasa kama hauna uwezo, kwa nini nikae kimya, nikae na kaba kooni? Kama mwanaume una uwezo, si uwezi?
Kama bibi wewe umenoga. Ah, umenoga kama kisheti. Ah, chekiji si ulivyo mtoto umeumbika. Umeumbiwa Jumamosi ama Jumapili?
Jumapili. Matangazo ya biashara. Naona tu napita tu unione. Au kwa sababu nyumba zimewekewa uzio unione.
Kwani wewe mgeni eh?
Hata sio mgeni.
Naona mgeni, si naona umevaa kamba kwenye miguu.
Kote kote naenda kwa Mpalange.
Hapo sasa ndo sielewi hapo Kampalange ndo wapi? Mimi unajua mimi ndo mgeni kwenye mimi ndo mgeni kwenye huu mji. Kama bibi wewe umenoga. Ah, umenoga kama kisheti. Ah, chekiji si ulivyo mtoto umeumbika. Umeumbiwa Jumamosi ama Jumapili?
Jumapili.
Ah, umenichanganya akili wewe.
We.
Sasa sikiliza, usiende bure bwana. Nabidi nikupe hata nauli bwana uende nayo.
Ah.
Sasa nini sasa?
Sasa utamu si tumepata wote.
Sasa kama utamu tumepata wote ndo nisikupe hata sabuni.
Si unajua tena umenipigilia mashine ni pipe.
Bwana wewe bwana.
Najua Makonde uko vizuri.
Kwa nini unatuonaje sisi?
Ah.
Sisi tunawakilisha mkoa wetu vyema.
Nilikuwa nasikia tu Makonde, kumbe uko vizuri.
Taratibu sasa hapo, sio kanifanya turudi tena ndani.
Ah.
Bwana, kwa hiyo umelizika, nisikupe chochote kitu.
Ah, usinipe chochote.
Mwanamke wa kwanza duniani. Wewe inabidi tukujengee sanamu nikakae na Chingwea.
We.
Au Lindi mjini pale. Kama sio Lindi mjini basi Mnazi Mmoja.
Ah!
Mtoto basi ngoja nirudishe 2000 changu nitakula miogo baadaye.
Basi na kesho nipigie simu.
Nikupigie simu tena kesho. Mtoto wewe kweli moto wangu umeukolea. Mtoto basi nikisi. Basi nibusu hadharani.
Basi mi naenda.
Basi sawa, karibu tena.
Ah,
Mtoto nzuri wewe. Kumbe nilikuwa na baki.
Cheka na mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo, hakuna kungoja.
Dar es Salaam kuna watu wamebanga.
unioni.
Watu wamebanga siku hizi Dar es Salaam. Sasa kwani ulikuwa unasemaje?
Matangazo ya biashara. Naona tu napita tu unione. Au kwa sababu nyumba zimewekewa uzio unione.
Kwani wewe mgeni eh?
Hata sio mgeni.
Naona mgeni, si naona umevaa kamba kwenye miguu.
Kote kote naenda kwa Mpalange.
Hapo sasa ndo sielewi hapo Kampalange ndo wapi? Mimi unajua mimi ndo mgeni kwenye mimi ndo mgeni kwenye huu mji.
Bwana usinizingue bwana. Mimi naongea niko serious.
Sasa kwani nani alikwambia yuko serious?
Ongea mambo yaende chap chap hapa.
Ndio.
Kichochoro hiki kinaruhusu.
Sawa, ndo ulikuwa unasemaje?
Ndio nilikuwa ninasema baby, nataka.
Sasa baby tena imekujaje hapa? Mimi ni mgeni ujua. Mimi nimetoka Mtwara huko na nimetoka Mtwara huko na hela za korosho.
Kwani wewe nini? Usichokijua hapa ni kitu gani? Bwana usinichanganye, kila mmoja kazaliwa na mama yake hapa.
Wewe unataka hela zangu za korosho wewe.
Ndio.
Mimi nimeshakujua wewe.
Nataka sasampa.
Watu wa Dar ndo walivyo. Mama lina
Kwani wewe unatokea wapi wewe?
kwani mimi ninakotokea kwani ufahamu?
Usichokijua hapa Dar es Salaam?
Nimetokea Lindi huko vijijini huko na Chingwea pale na Chilingi pale na
We mshamba, nenda zako huko.
mimi hapa mjini unipate hapa mjini.
Mshamba wewe. Nenda zako, huwezi ukapata mwanamke kama mimi, mtu mwenyewe anajibebisha bebisha utatoka kwa Makonde wa shamba nyie, kwenda.
Bwana nani shamba nani?
Mshamba wewe. Kwenda.
Sema dada natako. Amejaliwa na wewe. Kwa nini nimefeli wapi?
Mfili wapi mimi? Sema kile kigodoro kile wanawake wa daa mimi na kigodoro kile. Wanawake wa daa mimi sinawajua.
Ndio nini bwana, achana na mimi, mtu mwenyewe uwezi bwana. Basi bwana hata ungeniambia kabisa kuliko kunileta hapa.
Sasa bibi wewe sasa mimi
Mtu mwenyewe kimoja chali, si umenichafua tu hapa. Ungeniambia twende machakani ningeinama ukashinani basi.
bibi wewe sasa mbona sasa unanitolea taarifa zangu za ndani unatolea nje?
Toka bwana. Sasa kama hauna uwezo, kwa nini nikae kimya, nikae na kaba kooni? Kama mwanaume una uwezo, si uwezi?
Sasa
Wewe una nguvu za kiume bwana.
uwezo gani unaotaka wewe?
Umenichosha.
Uwezo gani unaotaka wewe muda wote ukiwa nimeingia
Mimi nataka hapa hapa. Mtu ukiingiza ufanye ku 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 mpaka kwenye koo. Sasa wewe nini?
Kwani wewe unachokitaka kitu gani hapa?
Mimi nimeshakwambia nataka muogo, ukiingia mpaka kwenye koo.
Tatizo sio muhogo, tatizo huko kwenu huko mshazoea, mnatembea kwenye baiskeli, mnatembea kwenye baiskeli, mnaitanua basi. Haya. Na zile kelele hizo kwa unazipiga pale.
Kelele gani?
Zile
Kunichasi, nilikuwa nataka tu hiyo hela yako bwana.
hela yangu wapi mnakoga mna UTI nyie?
Uwezi bwana, uwezi. Makonde uwezi chochote kujifanya wewe Makonde.
Mie siwezi chochote.
Ndio uwezi ufanya nini? Nakwambia utanifanya nini?
Sogea sasa.
Wewe achana na wewe, niache mimi.
Njoo nikupe. Mchenzi wewe. Wewe mchenzi mwili mzima wewe. Bahati yako ungekubali ningekunywa ulanzi, ningekunywa ming'oko, ningekunywa kila kitu, gongo, nazi, kila kitu wewe. Afu ungeona shughuli yake. Hapo ningeongezea na mkongo. Bahati yako wewe. Na kuna mwingine hapo. Msolo kudhalilisha dhalilisha mimi sitaki.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja.
Ba, bwana wewe mchungaji. Mchungaji unaondokaje?
Makonde. We. Vipi tena mwenzetu?
Vipi tena mtumali huo?
Unachoma moyoni machoni.
Ndio nikuulize wewe, si ndio?
Kote kote. Sasa kondoo, mimi najua wewe ukijaga wewe tu sikosagi mambo ya kekes power, masuala ya sasampa.
Mchungaji, kwani unanionaje?
Umenoga.
Nimenoga. Sasa wewe
Wewe si ndio mnavyosemaga kwenu kwa umenoga.
hujaniona jana wewe.
We.
Jana nilivaa gunia afu nikapendeza vizuri tu.
Usiniambie kumbe gunia watu wanapendeza eh?
Bwana wewe hujawahi kuvaa?
Mimi nilivaaga tu ile mipira ya wakubwa nikaambiwa nimependeza. Ile
Ile basi unapendeza vizuri kwa sababu inavutika. Hivi inavutika, hivi inavutika.
kushoto inavutika, kulia inavutika.
Kulia inavutika na nyuma pia.
Inavutika.
Kumbe na wewe wale wale bwana.
Kasema tarehe.
Sasa mchungaji, tusimalize sana maneno.
Ndio.
Nimekuja hapa mchungaji, sasa hivi mimi kula kwangu imekuwa ni adimu, yani ni shida.
Sasa kula imekuwa adimu vipi? Mdomo umefunga.
Tatizo mboga, unga nao, mchele nao.
Mboga.
Ndo hiyo.
Sasa mboga si unakuja kwangu hapa kuna majani ya maboga, kuna matembele nimepanda. Kwa chuma chuma, unajua mimi mchungaji. Ukiacha kuchunga tu binadamu, nachunga hata kondoo na wajinga kama nyinyi na wachunga.
Sasa mchungaji, masuala ya mboga za majani wapi na wapi? Mimi mwenzako nishazoea kula nyama.
Nyama kuna nyama nyamaza nyama unamaanisha nyama hii. Ukisema nyama unajua nyama zipo nyingi.
Yaani nisizunguke sana mchungaji. Yaani mchungaji, namaanisha nyama ninayokulaga mimi Hakuna sasa hivi imekuwa adimu kwenye.
Ndio. Nyama gani? Nyama gani? Mimi najua hizi nyama za kawaida. Kuna nyama nyamaza. Nyama gani unasema kondoo wangu?
Basi sasa mchungaji, kuna wengine vitu ninavyotumia mimi wao hawali. Mimi mchungaji, chumbani kwangu sasa hivi panya amekuwa adimu.
Nini?
Panya amekuwa adimu. Kwa hiyo nimekuja hapa mchungaji uniombee wale panya mbona wamekwisha ghafula.
Yaani wa Makonde kumbe bado mnakulaga panya.
Bwana wewe, yaani sasa hicho kitu ni wewe ndio kinakushangaza eh?
Sasa kumbe kwako panya maisha.
Panya nyumbani kwangu sasa hivi wamekwisha.
Mimi nilikuwa nahangaika hangaika kufuga paka, kumbe kuna paka binadamu.
Ba, bwana wewe kinachokushangaza mimi nimekuja hapa uniombee sasa unipige maombi. Masuala ya kushangaza mboga za watu hapo.
Wewe mimi nakuombea baada ya kukuombea na kufungia ndani kwangu. Mama nina panya humu. Nina panya. Yaani nina panya paka wenyewe wanawakimbia. Nina panya buku, nina panya jelo, na nina panya hawa bei rahisi wa 200 200 300 300 wote wapo.
Sasa bwana wewe unanishangaza. Ba, sasa masuala ya kunifungia chumbani huko mimi sitaki. Aku.
Mafuta ya upako sasa hivi sitembei nayo. Sasa hivi mafuta nimeacha kwa paka watu mafuta ya upako. Nimeacha.
Aku.
Masuala ya kupakwa hayo, wewe twende tu kwenye maombi moja kwa moja.
Bwana pewe sifa.
Amina mchungaji.
Nipe tena.
Amina mchungaji, kunoga.
Nipe, sijaona.
Amina tena kubwa mchungaji, imenoga hiyo.
Baba, katika jina lako nimemleta huyu panya, eti panya buku baba.
Mchungaji.
Samani, Mungu nisamehe.
Bwana wewe, mbona sasa unatindinganya maneno?
Yaani si nimejikuta nataja panya ulipotaja panya. Baba, nimemleta huyu Msukuma, eti Msukuma. Jamani.
Mchungaji, sasa hapo unapokwenda unaelekea kubaya sasa hapo.
Nisamee mimi, nisamee mimi.
Wewe unanifananisha mimi kabila langu na Wasukuma kweli?
Ulivyovaa yani umekuja kama vile Msukuma wa Magu. Sasa tuingie katika maombi. Ninatoa hili pepo Baba, ninakwenda kuleta mbele zako huyu kijana. Baba, nataka panya. Baba, panya wameadimika baba, anakula panya, anakula panya sana, libashanda libasakai. Watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka, watoto wa Ebeneza, kwa heshima.
Sasa hapo sasa mchungaji uongezee hapo watoto wa Lindi.
Watoto wanachingua.
Ehe, mchungaji hapo sasa nitakupata sadaka hapo mchungaji.
Sasa umesema utalipa nini?
Sadaka tupaishe paishe basi pale watoto wa Lindi na Chingwea pale Mtwara pale.
Wewe nige kwanza, nige. Hizo zote zitapaisha. Watoto wa Lindi, watoto wa Mtwara, watoto wa Nachingwea, watoto wa Ndanda.
Ehe. Bwana wewe unanikosha.
Wewe umesema utanipa nini?
Sasa hao panya mimi nikienda nyumbani nitawakuta?
Panya ninao ndani kwangu, ingia humu ndani hamna shida.
Hayo maswala mimi nayajua mchungaji. Maswala niingie kufanyaje mchungaji?
Kwa hiyo ndani uingii. Unaingia geto kwangu.
Mchungaji wewe hujaoa. Sasa mimi niingie humo ndani mchungaji, mambo gani hayo?
Nimekuambia sasa hivi mafuta nimeacha, sipaki watu mafuta ya upako tena, nimeokoka.
Sawa, sasa si umeokoka wewe? Hiyo roho yako bado hujaokoka.
Bahati yako ungeingia kikulambe.
Na mimi siwezi nikaingia huko.
Ningekupaka mafuta ungemeremeta mwili mzima.
Mchungaji huyu vipi ataka nilibie malinda yangu? Na mimi bado nayapenda.